Lawama kuhusu nafasi za ajira kwenye mchakato wa kazi za sensa zimeendelea sehemu mbalimbali nchini mwezi mmoja kabla ya zoezi hilo kufanyika. Baadhi ya vijana katika maeneo ya Nairobi, Mombasa na Kisii wanasema nafasi hizo hazionekani kuwapa kipaumbele vijana wasio na ajira katika sehemu hizo.
Hapa katika mtaa wa Kibera kwenye ofisi ya naibu kamishna Gideon Ombongi, wawakilishi wa jamii ya Wanubi wamefika kuwasilisha malalamishi yao na kueleza kukerwa na jinsi shughuli ya kusajili waandishi wa sensa na wasimamizi watakaofanikisha zoezi hilo la kuhesabu watu inaendelea.
Kwani kuandika census mtu hawezi kuandika uzee ndio unaandika? Sisi hatutaki mchezo safari hii. Na tumekuja wachache, lakini ikija kuwa mbaya ni mbaya, tutastorm kwa hizo ofisi.
Tumekuwa short changed, watu wetu hawajachukuliwa. Wakija wanaambiwa wanatakikana wale watu wako na masters.
Kwa mujibu wa jamii hii, si mara ya kwanza wao kutengwa wakati ambapo nafasi za kazi zinapopatikana.
Tusiwe short change kama vile walifanya wakati wa huduma. Sisi kama jamii, sisi ni minority, sisi ni marginalized na hakuna pahali ambao sisi tunatambulika.
Mvutano wa kazi za sensa ni mmoja ambao umeibuka katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Vijana katika kaunti ya Mombasa wanadai kuwa walioratibiwa ni walimu na wafanyikazi wa umma, ila hali wao wasio na kazi hawajapata nafasi. Kwa mujibu wa naibu kamishna Gideon Ombongi, idadi ya watu wanaotafuta kazi ni kubwa mno ikilinganishwa na nafasi zilizopo. Kibera kwa mfano ilipata maombi 3,000 licha ya nafasi 500 ya waandishi kuwepo. Zoezi la kuhesabu watu litaanza tarehe 24 mwezi wa Agosti likiendeshwa na jumla ya waandishi na wasimamizi 162,000.
Endeleeni na biashara.